Habari ndugu mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai umzima kabisa wa buheri iliyo bora kabisa. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Ebana, Diamond amenunua bonge la mjengo, bonge la hoteli lenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Mikocheni, Dar es Salaam. Na kwa kipindi hiki cha corona amejitolea bure kabisa, amejitolea mjengo huo kwa serikali. Yaani inamaanisha ameununua huo mjengo afu mwisho wa siku akaipatia serikali kwa ajili ya janga hili la corona. Diamond ameongeza kusema kwamba kama serikali itaona panafaa kuwa karantini ni sawa, na kama pia itafaa itumike kama hospitali pia ni sawa, maana inasemekana mjengo huo una zaidi ya vyumba 30. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye wa kujitolea sana, amekuwa ni mtu ambaye wa kusaidia vitu vingi sana hasa katika jamii na sehemu tofauti tofauti. Yaani amekuwa ni mtu ambaye wa kukumbuka fadhila, anakumbuka alipotokea. Diamond ameongeza kusema kwamba mjengo huo utasaidia kusogeza huduma karibu zaidi kuliko Mloganzila ambapo pana umbali zaidi. Tukiachana na habari ya Diamond kununua mjengo mkali huko Mikocheni, basi kuna mwanadada maarufu sana, mwanadada ambaye ni maarufu sana mtandaoni, mwanadada mzuri, mwanadada mrembo sana, mwanadada mwenye figa matata, kila mmoja lazima atampenda, naye sio mwingine, anaitwa Sanchi. Sanchi sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu huyu mwanadada bana. Amesema kwamba yeye ni mtu ambaye alitokea sana kupenda Uislamu tokea akiwa mdogo, na hata hivyo amefunga takribani Ramadhani kama 3 hivi amefunga. Alikuwa anafunga huku yeye akiwa sio Muislamu, lakini sasa hivi kwamba imefikia hatua amepata maamuzi ambayo kwamba ameamua kubadilisha dini, na sasa hivi amekuwa Muislamu. Sanchi amesema kwamba sasa hivi ana furaha sana na ana furaha kubwa, kwa sababu sasa hivi yuko kwenye ndani ya Ramadhani afu pia yuko kwenye Uislamu sahihi. Kwa hiyo amesema kwamba ni jambo ambalo ameamua kulifanya na ni jambo ambalo alikuwa akilitamani siku nyingi na ni jambo ambalo alikuwa akiliwaza sana na ni jambo ambalo alikuwa anatamani siku moja ifikie afanye hivyo, lakini kwa sasa hivi pia nalo limetimia, na sasa hivi ameshakuwa ni Muislamu, na sasa hivi yuko kwenye mfungo wa Ramadhani. Naye Sanchi pia amesema kwamba anawatakia Ramadhani Karim Waislamu wote waliofunga Ramadhani. Bana, labda tu nikukumbusha kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kusubscribe Raji Fun TV ili uweze kuwa nasi karibu zaidi, ili uweze kupata hizi habari dondoo za moto moto kabla hazijapoa. Niseme tu bye bye.